Niaje guys, hii ndio sasa tusemaje story yangu jo mazee, venye nilijipata tu nimefika Nairobi. Yeah, na ups and downs zenye nilipitia, like venye tu nilifika na venye jo mazee nilianza tu kusumbuka. Unajua kuteseka hii Nairobi, wengine tu husikianga kuteseka wanaona tu ni kama story tu ya kubamba jo. Sikia tu venye tu nilijipatanga Nairobi na hope ya kutravel, like nilikuwa nishapata visa ya kutravel kwenda Qatar. I think unajuanga hiyo joy, so joy ya mse, hiyo furaha yenye mse hukuanga nayo, like as in ushapata hiyo visa ya kutravel. So nikakujanga tu Nairobi, nikamalizia kwa kazini yangu. Little did I know that things are going to be worse on my side. Yeah, so just for us tu episode nitawawekea jo manze, mtasikia jo manze, life si rahisi huku nje. Na msiwe amini relative yako yoyote, eti sijui naenda kutembea relative wangu, sijui ni cousin yangu anaishi Nairobi jo manze. Jaribu tu kujiamini wewe peke yako, like jaribu kuishi tu maisha yako. Kama una brother kama sister yako, maybe kuna wale mabrother wazuri ama cousin wazuri. Siwezi kataa kuna wazuri, lakini mimi pale nilifika jo manze, siwezi sema cousin yangu alikuwa mbaya, lakini bibi yake jo ilikuwa worse, but Mungu ni nani, here we are. So zenye nitaenda kuwawekea ndo hivyo. I think msiate zarani reason kutoka hapo. Haikuwa rahisi hivyo, but tulitopoa.